A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ningependa baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na fikra zinazooana, kwamba yale tuliyosikia kutoka ndugu yetu Sheikh Faisal na yale ambayo mimi nitachangia yawe ni maneno ambayo yametoka katika fikra zilizo bora na yataingia katika fikra zilizo bora, kwa sababu mwanadamu asili yake ni fikra na maisha asili yake ni fikra. Life is an ideology. Yani zikiwa fikra si nzuri na kila kitu hakiwi kizuri, lakini fikra zikiwa nzuri basi kila kitu kinakuwa kizuri. Ndio maana Sayyidina Ali radhiallahu anhu anasemekana alisema, enyi Waislamu, kuweni waangalifu na fikra zenu, kwa sababu fikra zenu huathiri hisia zenu. Kuweni waangalifu na hisia zenu, kwa sababu hisia zenu huathiri vitendo vyenu. Kuweni waangalifu na vitendo vyenu, kwa sababu vitendo vyenu ndivyo vinavyotengeza tabia zenu. Kuweni waangalifu na tabia zenu, kwa sababu tabia zenu ndizo sifa zenu. Kuweni waangalifu na sifa zenu, kwa sababu huo ndio mwisho wenu. Kwa hivyo, ikiwa fikra zetu zitakuwa zimeoana, kila kitu kitakuwa kimekamilika na ile hadaf na shabaha na lengo litaweza kukamilika. Alafu tuwe waangalifu kwamba tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie utulivu wa nafsi, yani tuwe na umakinifu wa moyo, kwa sababu sayansi sasa imethibitisha kwamba intelligence ya moyo ina nguvu zaidi kuliko intelligence ya akili. Intelligence ya akili can be changed with provocation, yani inaweza kubadilika watu wakianza kujadiliana, lakini intelligence ya moyo inabaki, inakita mizizi, na ndiyo maana inakuwa na hamasa na inawafanya watu wafanye vitendo. Mara nyingine inakuwa vizuri, mara nyingine inakuwa vibaya. Lakini juu ya yote hayo, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwamba tutaweza kuwa na nguvu katika viwiliwili wetu, tusikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na baadaye tuwe tutaweza kupata mafundisho muhimu ya kubadilisha maisha yetu, kwani tunatoka katika mwaka wa 1445 na kwenda mwaka 1446. Hii miaka miwili haitakikani iwe sawa. It's a crime. It's haram to me. Ni kinyume kwa mwanadamu kwamba siku zake za maisha mbili ziwe sawa, kwamba Jumatatu yako iwe katika mizani sawa na Jumanne yako, Jumanne yako iwe na mizani sawa na Jumatano yako. Hiyo ni dhihirisho kwamba wewe you're not growing, and the essence of life is to grow, kwamba wewe haukui, na lengo la maisha ni kukua. Lakini how do you grow if you don't know? And if you don't know, what will you have to show? You will only go solo and the wind blow and you'll never grow because you don't know. Kwamba utaishi vipi, utakuwa vipi ikiwa wewe hujui? Kwa sababu ni kujua ndio maana unakuwa mtu wa murua, na baada ya kuwa mtu murua, yani yale yako unayotaka yakaweza kuwa na maisha yakawa poa, kwa sababu wewe unajijua. Kwa hivyo asili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huweka nyakati kwamba ukiitizama sekunde yako vizuri, miniti yako will take care of itself. Ukiitizama sekunde yako vizuri, ukiitumia sekunde yako vizuri, miniti yako itakuwa inaweza kujipeleka yenyewe. Ukiangalia miniti yako vema, saa yako itaweza kujisimamia yenyewe. Ukiangalia saa yako vizuri, siku yako itaweza kujisimamia yenyewe.
Ukiangalia siku yako vizuri, wiki yako itakuwa vyema. Ukiangalia wiki yako vizuri, mwezi wako hautokuwa na balaa. Ukiangalia mwezi wako vema, mwaka wako utakuwa shwari, na ukiangalia mwaka wako vema, umri wako wote utakuwa wa neema. But it begins by you. Inaanza kwamba wewe ni lazima kwanza uwe na ile consciousness kwamba una sensitivity, wewe una magnet, yani wewe unashutuliwa na wakati, kwa sababu wakati hausimami. Kwa hivyo usipoutumia vizuri, wakati utakutumia wewe vibaya, kwamba kila wakati ukipita na wewe ndio unapita. Kwa hivyo tukiangalia, kwa vile mada yetu ni kuangalia, yani mwaka huu ni mwaka una maana gani na vitu gani tunaweza kufanya tukafaidika na kuvuka kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake akahakikisha kwamba mwanzo wa mwaka ni mwezi mtukufu Muharram, shahrullah, mwezi peke yake Mwenyezi Mungu aliuita, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuita shahrullah, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu al-Haram, Muharram. Lakini na ule tunaomalizia pia ni katika miezi mtukufu Dhulhijjah. What does that mean? Inamaanisha kwamba if your beginning, kama mwanzo wako utakuwa mzuri, probability ya mwisho wako kuwa mzuri pia ni moja kwa moja. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaviweka hivi vipindi vya wakati kutupatia sisi ibra ya kwamba sisi ni lazima to pause, tuchukue time to reflect, tufikirie kwamba siku hii imekwisha, je, siku ijayo nitakuwa vipi? Wiki hii imeisha, je, wiki ijayo nitakuwa vipi mimi? Mwezi huu umeisha, je, mwezi ujao nitakuwa vipi mimi? Mwaka huu umeisha, mwaka ujao nitakuwa vipi mimi? Kwa sababu usipokuwa na uangalifu unavyotumia wakati wako vizuri, basi ule wakati utakuwa upoteza, na wewe mwisho utakuwa na majuto. Na maisha hayahitaji majuto, maisha yanahitaji shukrani. Life does not need regrets. Life is meant to be celebrated. Kwamba maisha hayakuwekwa kwamba sisi tuwe na majuto. Maisha yamewekwa ili sisi tukiondoka tuwe na furaha. Wale wanasayansi au wasomi wanaohusika sana na kufanya utafiti ya wale wanaokufa, kuna ilmu maalum katika falsafa kwamba wewe unafanya research ya kujua watu wakati ule last minute, ile wakati roho inatoka, hawa watu huwa wanafikiria nini, akili zao ziko vipi, hisia zao ziko vipi. Sasa majority wengi ambao wamefanya utafiti kama huu wanasema watu wakati wako kwenye sakaratul maut, yani roho inatoka, they don't regret what they did. They regret what they didn't do wakati walikuwa na wakati wa kufanya. Wanakuwa na uchungu kwamba mimi nilikuwa na wakati na uwezo wa kufanya jambo fulani, lakini sikulifanya. Nilikuwa na afya nzuri, lakini sikuitumia kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nilikuwa na elimu, sikuitumia kukaribia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nilikuwa na senti, sikuzitumia kumfanyia kazi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nilikuwa na influence, sikuitumia kubadilisha maisha ya watu wengine. Kwa hivyo nakuta kama hutaki kuwa mtu ambaye utafikia wakati wa kwamba utajuta kwamba ile miaka 70, 80, 90, 100 ulioishi haukuweza kujitahidi kumfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo utakuwa mgeni wake, basi inakupatia majuto ya hali. Ndugu zangu, wanaofanya utafiti katika karne ya leo ya 21 wanasema maisha hayaendi vizuri mpaka yajengwe katika neno cash, yani KASH, kwamba mwanadamu akitaka kuishi vizuri K lazima awe katika struggle ya kutafuta elimu daima, kwa sababu ilmu ni bahari. Hakuna umri wala wakati ukifika wewe useme mimi nishasoma kila kitu sasa. Wanasema kuanzia giza la uzao wa mama hadi giza la uzao wa kaburi, wewe lazima upigane na vitabu.
Haijalishi uko umri wa aina gani, kwa sababu bila ya elimu, bila ya information, maisha hayawezi kwenda. Alafu wakasema mwanadamu lazima akitaka kusonga mbele na kubadilika awe atakuwa na attitude inayofaa, kwa sababu attitude ndicho kitu peke yake ambacho kinamfanya mtu aidha awe na raghba ya kufanya jambo au awe na unyonge wa kutokufanya lile jambo. Yani it is your mentality plus your ability that gives you the possibilities. Ni ile fikra ulionayo katika akili na zile nguvu Allah alizokuruzuku ndio baadaye zinakupa fursa ya kufanya yale ambayo unataka kufanya. Kwa hivyo your attitude plus your aptitude will give you your altitude, kwamba ile fikra yako popote pale ulipo hivi sasa upo hapo kwa sababu hii, hapo ndipo unapofikiria kwamba unastahili kuwa. Chochote unachokifanya hivi sasa ni kwa sababu katika akili yako umejiconvince kwamba hicho ndicho unachoweza kukifanya. Vile ulivyo hivyo ulivyo pale ulipo ni kwa sababu we mwenyewe unafikiria hivyo ndivyo unavyotakikana kuwa. Kwa hivyo ikiwa hauna raha, hauna furaha na vile ulivyo pale ulipo, basi change yourself first, jibadilishe wewe na mengine yote yatabadilika. Hakika ndugu zangu, S ni kwamba mwanadamu kama Sheikh Faisal alivyosema ni lazima awe na skills. Skills kwamba kila jambo lataka ujuzi. Na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika mipangilio yake ya kuondoka Maka kwenda Madina alitumia ujuzi wa hali ya juu. Na ndio maana wale ambao si sisi wanaomsifu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanasema he was a strategist. Yani ilikuwa hafanyi mambo kama alivyosema Sheikh Faisal kiholela, alikuwa anafanya mambo kwa kutumia strategies alizoziamini kwamba zitamfaa pia. Wanasema ndugu zetu waliozama katika elimu ya mipangilio kwamba P5 ni muhimu kwa yoyote ambaye anataka mambo yake yawe hayatakuwa ni ya kubahatisha, bali mambo yake yatakuwa ni kuhakikisha kwamba analifikia lengo lake. Nini hizi P5? Prior, P ya kwanza, preparation, P ya pili, prevents you, P ya tatu, from poor performance. Yani prior, kujitayarisha kabla ya jambo, preparation, na lile jambo likifika ukawa uko tayari kulifanya, linakukataza usiwe ni mwenye kuharibika katika utendakazi wako. Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba kila tunapokaa tujiulize ni kitu gani tunahitaji ili kwanza kujibadilisha wewe kama mtu binafsi, alafu kuibadilisha familia yako, alafu kubadilisha jamii na mujtama na umma wetu wote wa Kiislamu. Kwa sababu ndugu zangu, my philosophy tells me you cannot give anybody what you don't have. Hauwezi kumpa mtu yoyote kitu ambacho wewe hauna. Kwa hivyo kama ni nidhamu, kwanza ni wewe uwe na nidhamu, alafu ufundishe watu wengine nidhamu. Kama ni senti, kwanza zitafute wewe, alafu utaweza kusaidia watu wengine. Kama ni elimu, kwanza soma wewe, alafu usomeshe watu wengine. Lakini ikiwa wewe level yako ni ya chini, hakuna uwezekano kwamba unaweza kupeleka watu wengine level ya juu. Kwa hivyo ni muhimu. Ya mwisho katika United Cash ni habits, kwamba mwanadamu anakuwa mwanadamu kutokamana na matendo anayoyafanya kila siku. Sasa katika huu mwaka wa 1445 wakati umefika. Ndio maana mwanafalsafa mmoja anasema katika kila unalolifanya, don't worry about the start, think of the end. Kwamba jiulize, je, haya ninayoyafanya kule mwisho yatakuwa vipi? Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anasema katika Qur'ani, hal yatafakkarun hal yatadhakkarun afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. We hauoni vile tulivyosimamisha mbingu bila ya kutumia pillars? Hauoni kuna mchana na usiku? Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi Waislamu tuwe ni kaumu ya kufikiria, kwamba Lazima kuwe na time ambapo utapause na ujiulize, je, hivi mimi ninavyoishi leo kutanisaidia kuwa mtu ambaye nataka kuwa kesho? Kwa sababu don't worry about yesterday. Jana ni historia na historia haibadiliki. Kesho is a mystery, iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kila unalolifanya leo linachangia vile kesho yako itakuwa. Kwa hivyo kuwa mwangalifu na lile unalolifanya leo, kwa sababu unalolifanya leo ndilo litakalo aidha kutengeneza kesho ama kuharibu kesho. Mwanafalsafa mmoja anasema mwanadamu ataka asome kutokamana na falsafa ya penseli. Penseli ni penseli, si kwa sababu imechorwa maua mazuri na imepakwa rangi nzuri. Penseli ni penseli kwa sababu ndani kuna kitu cheusi kinaandika, kwa sababu ndani ya kile kitu ndio inafanya kile kibao kiitwe penseli. Lakini ukitoa kile cha ndani cheusi, kile kibao hakiitwi tena penseli, kinaitwa kibao. Na wewe mwanadamu, ikiwa hutoilinda akili yako isi download fikra mbovu, na hutoilinda moyo wako usiwe na chuki na maradhi ya aina tofauti ya moyo na kadhalika, basi hata ukawa na mwili mzuri, wewe bado hujakuwa mzuri, wewe bado si mwanadamu. Mwanadamu anatokamana na usifa wa mwanadamu, kwa sababu kama wewe ni mkubwa, hakuna mkubwa kuliko ndovu, but ndovu is still stupid. Akifungwa kwa kiuzi kidogo hapa, yeye anafikiri hawezi kuondoka, na ana nguvu, anaweza kuvuta yule uzi ukakatika, lakini huamini kwamba mimi nimefungwa, lazima nikae hapa hapa. Hakuna mchawi na mwerevu na mlaghai kama sungura, lakini mara nyingine mambo humkanganya. Hakuna mkali kama simba, lakini mara wakati huwa amemiminiwa maji amekuwa kama paka. Na ndugu zangu, kama wewe mpaka na unataka kuwa simba, basi acha kula panya. Wewe kama mpaka na unataka mwaka ujao uwe simba, basi mwaka huu acha kula panya, kwa sababu simba hali panya. Hauwezi kuwa simba kama wewe utaendelea kuwa mla panya. Ni muhimu kukaa chini na kufikiria na kujiuliza, je, mwaka huu unaokwenda mimi maisha yangu yalikuwa vipi, na mwaka ujao nitautengeza vipi? Wewe ni penseli, na penseli imejaliwa raba, ikifanya makosa inafuta. Na wewe Muislamu unapofanya makosa, don't give up. Allahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira, wa tawwab hakim, anakubali tauba zetu. Kwa hivyo usifanye dhambi alafu ukasema mimi nilishafanya dhambi nyingi, wacha niendelee na dhambi, Mungu hawezi kunisamehe tena. La, mwaka mpya unakuja, zile dhambi ulizofanya mwaka huu ndugu yangu na mimi nilizofanya mwaka huu, yatakikana tuseme enough is enough. Sheikh Faisal anasema a human being ana kitu very powerful, hakuna anaweza kukishinda kitu kama hicho. Kitu chenyewe kinaitwa will power. Na ndio maana Gen Z wameweza kuitikisa serikali. They have the will power. When you decide kwamba mimi sasa maisha yangu ni lazima yabadilike, basi kubadilika inakuwa rahisi. Ndugu zangu, when you decide to do what you love and you love what you do, doing it becomes very easy. Ukiamua kupenda unachokifanya na kufanya unachokipenda, hakiwi na uzito wa aina yoyote. Kwa hivyo wewe kama umefanya makosa mwaka wa 1445, wewe ni penseli, una raba, futa sasa, futa yale makosa ili uanze ukurasa mpya. Lakini unapoanza ukurasa mpya ukumbuke hauwezi kufuta kila siku, hawezi, is impossible. Kwa sababu ukifuta kila siku karatasi itapasuka, itararuka, itatoboka, utakuwa huna karatasi ya kuandika. So making a mistake is never a mistake. A mistake.
Mistake is repeating a mistake. When a mistake, ikiwa makosa yamekuwa madrasa ya wewe kusoma kuwa mtu bora, yale si makosa, ile ni experience. Experience is the combination, ni mkusanyiko wa yale makosa uliyoyafanya, sasa yamekufundisha kwamba lo, kumbe kutokuswali ni haramu. Mwaka huu wa 1445 sikuswali, 1446 mimi naswali faradhi, sunna, qablia, baadia, tahajjud, dhuha, tahiyatul masjid, zote, kwa sababu you've learned kwamba mwaka huu wa 1445 haujaswali na baraka zote zimekukimbia. Na moja ya katika kitu kinachotia baraka katika mambo yetu Waislamu ni kwamba tuiswali swala kwa wakati wake, kwa jamaa na kwa khushui, kama shekhe wetu alivyotuambia. Sababu you understand kwamba mimi hata kama nimefanya makosa mwaka huu wa 1446, 45, 1446, I'll do things differently. My friend, soma hili kutoka mimi leo. When you change, everything changes. But you must change. Wewe ukibadilika, kila kitu katika maisha yako kitabadilika. Wewe ni penseli ndugu yangu, kumbuka penseli haiandiki mpaka ichongwe. Kwa hivyo katika huu mwaka wa 1445, kama umepata mashakili ya kibiashara umechongwa. Kama umepata mashakili ya kifamilia umechongwa. Kama umepata mashakili ya usomi umechongwa. Kama umepata mashakili ya ndoa umechongwa. Kama umepata mashakili ya kuwa na maadui wengi umechongwa. Kama umepata mashakili ya kutukana umechongwa. Na mwanadamu hawi mwanadamu mpaka apitie yale mazito ya ubinadamu. Ndio maana manabii wanakuwa watu bora kuliko mimi na wewe, kwa sababu wao wamepita mazito. Sheikh Faisal atakwambia Nabii Ayub, Nabii wengi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na wengine wengi. Lakini yale mazito tuliyoyapata mwaka wa 1445 yawe ni funzo kwamba Allah is with us. Kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika pango na rafiki yake Abu Bakar bin Siddiq radhiallahu anhu, Abu Bakar alipoona miguu ya Abu Jahal na wale wengine wanaowatafuta kutaka kuua, aliingiwa na hofu, akamwambia ya Rasulullah, hawa jamaa washafika, strategy zetu hazikufanya kazi. Rasulullah akamwambia la takhaf wala tahzan, inna Allah ma'ana. Sasa mimi na wewe yatakikana hata kama mambo yamekuwa mabaya 1445, tukumbuke Allah is with us. Musa alipokuwa akivuka Red Sea, mbele bahari, nyuma jeshi la Firaun, Banu Israeli wanamwambia Musa, anahnu madrakun, nasema sawa shekh, inna lamudrakun, sasa sisi tumepatikana, tumeisha. Mbele bahari, nyuma jeshi kubwa, tumeisha Musa, tumeisha Musa. Musa amwambia la, hatujaisha, sisi tuna Mungu, tutaisha vipi? Musa hakusema mimi nina fimbo nitaipiga yale maji yafunguke. Anasema sisi tuna Mungu. There are three things ndugu yangu yatakana uvae kama vazi ukitoka mwaka wa 1445 kwenda mwaka 1446. Nini? Kwanza uwe na faith, uwe na imani kwamba wewe hauwezi kushindwa ikiwa Allah is with you. Kad aflaha almu'minun, ndivyo Allah anavyosema katika Qur'an. Vipi unakuwa na hofu? Na mimi nishawaambia kwamba nyinyi mkiamini nitawafanya mfaulu katika maisha yenu. Kwa nini unakuwa na hofu? Kwa hivyo faith, kwamba una imani kwamba mimi hapa nilipo sipo ninapotaka kuwa, na Allah atanitoa, atanipeleka pale ambapo nataka kuwa, kama alivyomtoa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Maka akampeleka Madina. When you change the direction, you will also change the section and the destination, but you need to change the direction, kwamba ni lazima ubadilishe njia unayopita kama unataka kufika mwisho ambao utakunufaisha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipobadilisha direction from Makkah to Madina, Uislamu ulianza kuenea. Kwa hivyo na wewe ni lazima uamini. Ya pili ni kwamba uwe na hope. Ibn Khaldun anasema mwanadamu haishi maisha ya furaha mpaka akuwe na matumaini kwamba kesho itakuwa bora kuliko jana. Yesterday is history, tomorrow Jana ni historia, kesho iko kwa Mungu, hatujui, lakini leo ni zawadi. Kwa hivyo ukiichukulia zawadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukaitumia vizuri, future is not waited, it's predicted, kwamba kesho haiongojewi, kesho inatengenezwa. Kwa hivyo tengeneza imani yako ya kwamba mwaka ujao utakuwa bora kuliko mwaka huu. Mwaka ujao utapata pesa nyingi zaidi, mwaka ujao utafanya ibada nyingi zaidi, mwaka ujao utasoma zaidi, mwaka ujao familia yako itabadilika. Kuwa na hope kwamba kesho itakuwa bora kuliko jana. If you live, ukiendelea kuishi jana, hautaona kesho. Mwaka unabadilika huo. Kwa hivyo ukiendelea kufikiria yale mabaya na zile dhiki na shida ulizopata mwaka huu, utabaki mwaka huu, hauendi mwaka ujao. Utaenda mwaka ujao pindi utakapouacha huu mwaka ukasema alhamdulillah, Allah ameniokoa kama alivyomwokoa Musa kutoka katika mikono ya Firaun. Allah ameniokoa kama alivyomwokoa nabii wetu sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kutoka katika udhalilifu wa Makureish. Allah subhanahu wa ta'ala ameniokoa. It's about learning. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, sisi katika lile neno cash ni kwamba ile habit kwamba tutie nia, kwa sababu kuna sheria inaitwa the law of intentionality, kwamba kila kitu kinatokamana na nia, al-amalu bin nia, kwamba mwaka huu wa 1445 unaisha, tuwe na nia kwamba mwaka ujao 1446 mambo yatabadilika. The whole idea of hijra ambayo Sheikh wetu amezungumzia ni kwamba sasa sisi hatufanyi tena hijra labda ya kutoka Maka mpaka Madina, kuna hijra nyingine tutafanya. Hijra gani? Hijra ya fikra. Acha fikra potofu, sasa fuata fikra zenye ubunifu. Hijra gani utafanya? Ondoa hasad, ondoa wivu, kimbia kutoka wivu, toka katika moyo mchafu, ingia katika moyo mzuri. Hijra gani utafanya? Utafanya hijra ya kuacha vitendo vibaya, hijra ya maovu, hijra ya madhambi, hijra ya tabia mbaya, hijra ya mambo ya kuudhi na kurudi nyuma, uende katika mambo ambayo ni sawa. Ndugu zangu, kwa sababu ya kati nataka kumaliza nikisema, tukikataa kunywa kutoka katika mfereji wa elimu, tutakufa na kiu katika jangwa la ujinga. If we refuse to drink from the fountain of knowledge, we die of thirst in the desert of ignorance. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.